Kwamba viongozi wawasimamie watendaji serikalini, wasimamie sheria, kanuni na taratibu, lakini si vizuri kuwafedhehesha watendaji serikalini hadharani. Na mfano mzuri wa kuigwa ni wa Rais. Hamjawahi kuona RaisSamia Suluhu Hassan akisimama hadharani akimfedhehesha mtendaji serikalini, kwa sababu yeye ni muumini wa utawala bora unaozingatia katiba, sheria, kanuni na taratibu. Watendaji wote wa serikali wanasimamiwa na kanuni za serikali za utendaji serikalini, wanasimamiwa na sheria, lakini wanasimamiwa na katiba. Lakini sio hivyo tu, kuna tume mbalimbali zinazosimamia maadili, utendaji pamoja na nidhamu serikalini. Ni vizuri kutumia taratibu hizo. Ninyi wenyewe mmeona mfano mzuri wa rais, na tuige huo mfano. Rais hajawahi kusimama hadharani hata siku moja akamfukuza mtu kazi, kwa sababu rais anaelewa taratibu na amekuwa akizingatia taratibu hizo na akiwataka viongozi na watendaji serikalini kuzingatia kanuni. Mfano mwingine naweza nikawapa, kuna ripoti ya CAG imetoka. Kwa kuzingatia ripoti ya CAG, rais anao uwezo wa kumfukuza mtu yoyote wakati wowote, kwa sababu anazozijua yeye mwenyewe. Lakini rais hafanyi hivyo. Rais anangojea taratibu zifuatwe, kanuni zifuatwe, sheria zifuatwe, kwa sababu unaweza ukamfukuza mtu, unaweza ukamsema mtu hadharani, baadaye ikagundulika kwamba hana dhambi, hana kosa. Sasa unamwombaje radhi? Inakuwa vibaya sana. Tuzingatie na turudie utaratibu wa kuzingatia utawala bora na kuheshimu sheria. Hata katiba inasema kwamba utu wa mtu ni lazima uheshimiwe. Na kwa kuzingatia hilo, rais anaonyesha mfano wa kuzingatia sheria za nchi, taratibu za nchi, kanuni za nchi, na ni vizuri viongozi nao wakafuata mfano huo.